Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi nchini Tanzania NACTE limevitaka vyuo vyote vilivyo chini ya baraza hilo kuhakikisha vinaanza mara moja kuchukua wanafunzi kwa kila muhula, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa NACTE Dr. Primus Mkwera amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa sera mpya ya elimu ambayo imezinduliwa na Rais Jakaya Kikwete mwezi mmoja uliopita.
Katika kutekeleza kipengele hicho, baraza letu limevitaka vyuo vilivyo chini yake kuanza kuchukua wanafunzi kila semesta. Kila semesta nikimaanisha nini? Kuna vijana wetu waliomaliza kidato cha nne mwaka jana. Iwapo utaratibu wa zamani utaendelea kutumika, wengi wao watajiunga na vyuo kuanzia mwezi wa 8 hadi wa 10. Na kwa kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi, hakuna anayefahamu nini kitatokea. Inaweza ikatokea kwamba wakajiunga mwezi wa 11. Kwa sababu hiyo, ili kutekeleza yale yaliyoainishwa katika sera, kwa kushirikiana na vyombo vingine na wizara yenye dhamana katika masuala ya elimu, wanafunzi au vijana wanaotaka kujiunga na kozi za ualimu watakuwa na opportunity mbili mwaka huu. Wanaotaka wanaweza wakasubiri wakajiunga mwishoni mwa mwaka, lakini walio tayari wakiwemo hawa waliomaliza safari hii wanaweza kujiunga na vyuo vya ualimu mwezi wa 4 mwaka huu.
Tuendelee na Kurasa. Diwani wa kata ya Upanga Magharibi jijini Dar es Salaam Bwana Godwin Mbaga amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa waliochaguliwa hivi karibuni kuhakikisha wanaimarisha vikundi vya ulinzi katika mitaa yao kwa lengo la kulinda raia na mali zao. Bwana Mbaga ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na wenyeviti wa serikali za mitaa kutoka kata ya Upanga Magharibi kwa lengo la kuwaelezea namna watakavyofanikisha majukumu yao kwa lengo la kuwaletea wananchi maendeleo.
Kubwa sana ambayo nipenda nisisitize hapa sasa, ulinzi na usalama, vikundi vya ulinzi na usalama viweze kukaa ili viweze kupeleka ajenda zake kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya kata. Vikundi vya ulinzi shirikishi ambao baadhi sasa tunaona kidogo kama vinaanza kutokamatika, vikamatwe sawa sawa. Kamati za ulinzi za mitaa zifufuliwe, zihuishwe katika awamu hii yenu mpya. Wenye viti, natarajia haya yatatekelezeka. Mazingira yasimamiwe. Kata ishaweka mikakati, tuna kikundi cha ulinzi wa mazingira cha kata, na naamini mitaa mtaweka mikakati kupitia vikundi vyenu vya ulinzi shirikishi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana wajasiriamali jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamewashauri vijana wenzao kuacha kuchagua ajira, badala yake kutumia akili na maarifa walionayo ili kuweza kujiajiri ili kujipatia kipato. Wakizungumza na Kurasa leo, vijana hawa wamesema kutokana na hali ya maisha kuwa ngumu kwa Watanzania na hasa kwa vijana, ni wajibu kwa vijana wenyewe kuacha kuchagua ajira na kujituma ili kujiwezesha kiuchumi.
Hao vijana wanaochagua ajira, labda kuna mawili. Kuna mwingine kasoma sana, kwa hiyo kazi anayoambiwa aifanye anaweza asipende na akaona kabisa iko chini ya CV zake. Kwa hiyo akashindwa kufanya ile kazi kutokana na elimu yake, kwa sababu vile vile Bongo tuna vijana ambao waliosoma tu wengi na ambao hawana kazi.
Wapo wanaochagua ajira na wapo, lakini mimi kitu kikubwa ninachozungumzia kwa watu yani wajitume tu, kwa sababu kama ipo ipo tu. Hata ukichagua ajira, mwisho wa siku unachagua ajira unakaa nyumbani, bora tu ujichanganye tu. Kama hivi kuja sehemu kama hizi unatafuta tafuta kazi na nini, pata chance na wewe, sababu wengi hapa wanakuja hawana kazi, lakini mwisho wa siku mtu anaaminiwa, anakaa anafanya kazi zake, anatusua, anatoka, anatafuta mambo mengine.
Sidhani kama kuna vijana kweli wanachagua ajira kwa hali hii jinsi ilivyokuwa ngumu, sababu hali ni ngumu, na wewe anayechagua ajira sidhani kama atakajifikiria vizuri kweli, kwa sababu sasa hivi hakuna biashara, sasa hamna mfanya biashara, labda hali ni ngumu. Kwa hiyo anze tena kuchagua ajira inakuwa ni vigumu sana. Sidhani kama kuna vijana kama hao kweli, na kama akiwepo hao basi utakuwa ni wapotofu wa fikra.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, Jina langu ni Elikunda Materu, endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.